Naam, wakati mzozo wa Urusi na Ukraine ukizidi kupamba moto huku Ukraine ikivamia eneo la Kursk, ielezwa kuwa nchi ya Uingereza ilitoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kabla ya shambulio hilo, kwa mujibu wa gazeti la Times. Baadhi ya wanajeshi wa Kiev yaelezwa walifanya mazoezi nchini Uingereza muda mfupi kabla ya uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk la Urusi. Mnamo Agosti 6, vikosi vya Ukraine vilianzisha shambulio lao kubwa zaidi katika eneo la Urusi tangu kuzuka kwa mzozo huo mnamo mwezi Februari mwaka 2022. Kusonga mbele kwa wanajeshi wa Kiev katika mkoa wa Kursk kulisitishwa haraka na jeshi la Urusi, lakini bado wanadhibiti idadi kadhaa ya makazi. Kiev iliwatumia baadhi ya wapiganaji wenye vita kali zaidi wa Ukraine waliochukuliwa kutoka sehemu nyingine za mstari wa mbele wakati wa uvamizi huo, gazeti la Uingereza lilisema katika makala yake siku ya Ijumaa. Askari wa Kiukraini ambaye alizungumza na gazeti la Times kutoka kitanda cha hospitali baada ya kujeruhiwa katika mapigano katika mji wa mpaka wa Urusi wa Sudzha alisema kitengo chake kilikuwa kikitetea Volchansk katika mkoa wa Kharkov wa Ukraine alipoambiwa kwamba leo wanaenda kuivamia Urusi. Lakini The Times liliripoti kwamba mwezi mmoja kabla ya kutumwa Kursk, baadhi ya vitengo hivyo vilitumwa Uingereza ambako walipitia mazoezi ya siku chache pamoja na wanajeshi wa Uingereza. Lengo kuu la kozi hii ya mafunzo lilikuwa uvamizi wa majengo ya juu, ilifafanua. Maofisa wa Magharibi wameonyesha kuunga mkono uvamizi wa Kiukraine katika mkoa wa Kursk, lakini walikanusha ufahamu wowote wa hapo awali wa operesheni au kuhusika kwake. Hata hivyo, Mikhail Podolyak, mshauri mkuu wa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky, alidai mapema wiki hii kwamba kulikuwa na majadiliano kati ya vikosi vya washirika sio tu katika ngazi ya umma ya shambulio la ardhi ya Urusi. Mshauri wa rais wa Urusi Vladimir Putin na katibu wa zamani wa Baraza la Usalama Nikolai Patrushev waliliambia gazeti la Izvestia Ijumaa kwamba uvamizi wa Kiev ulipangwa kwa ushiriki wa NATO na huduma maalum za Magharibi. Ilikuwa ni Marekani na washirika wake ambao waliweka jeshi la wahalifu kichwani mwa Ukraine, wakati nchi za NATO zimeipatia Kiev silaha, wakufunzi wa kijeshi na ujasusi unaoendelea huku vikidhibiti vitendo vya wanazi mamboleo, Patrushev aliongeza. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema siku ya Ijumaa kuwa tangu kuanza kwa uvamizi huo, Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 2860 na vitengo 100 kadhaa vya vifaa vya kijeshi vikiwemo vifaru 41, APC 40 na vifaa vya kurusha roketi 3 za HIMARS zinazotolewa na Marekani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.